Ningependa kumpigia huyu
Please enter your complete PIN number.
shabiki ili tuweze kumpatanisha bwana Elvis ambaye tayari ametoa maelezo pale.
Elvis.
Alikosana bibi yake 2 weeks ago baada ya kuvurugana kwa nyumba na pia ni kama kuwa naaminiana, kutoaminiana na ndoa nyingi wa vijana wa huu umri huwa wanapitia mambo kama haya.
Yeah. Hello.
Elvis, habari gani?
Nzuri sana.
Hii simu yako kwani haina hata ring back tone ama ninashtukia tu umeishika?
Ah, iko nayo, iko nayo.
Oh, yuko nayo eh?
Eh.
Sasa hebu tuambie nini ilitokea? Unasema mlivurugana tu, amuaminiani. Kwani what's going on, my brother?
Tulianza kutoaminiana kwa ndoa. Unakuta saa zingine mtu akitoka, mtu ana yani ana suspect huyu mtu anaenda nje ya ndoa. Ndo ilileta maneno sasa, tukavurugana na mama.
Kwa hivyo wewe ndio umwamini ama yeye ndiye hakuwa anakuamini?
Mimi ndo sikuwa nimemwamini.
Ah, akivaavaa vizuri unadhani anaenda mahali pengine.
Akivaa vizuri naona kuna mtu atakula kitu.
Sasa akachoka akaamua akaenda.
Akachoka. Hiyo siku tumekuwa na yeye, hata tulikuwa tumeongea poa. Nikajua kila kitu imerudi. Sasa venye nilienda kuleta omena market, kurudi napata mke hayuko.
Kwa hivyo tangu aende umejaribu kumtafuta?
Kwa kupika hiyo omena. Najaribu kumtafuta, ameshinda tu akiniambia atarudi, atarudi, na si venye anaongea sioni kama, yani sioni ako na mood poa. Ni kama namlazimisha tu kuongea.
Na mbona nikikupima pima ukae mtu ako serious, unakaa tu mtu jokes jokes hivi. Ulikuwa serious na ndoa yako kweli?
Hapana,
Kwa sababu kama ungekuwa mtu ambaye amekomaa ako serious, sidhani kama mke anaweza kutoroka tu kwa sababu unamshukushuku na mambo kama hayo.
kwa serious na hiyo ndoa.
Mimi naona ni kama wewe ulikuwa tu umekaa tu hapo, hauko serious. Hata vile unaongea tu ni kama jamaa wa majokes jokes, ama unafanyanga comedy.
Yeah. Hapana.
Labda wewe ni msanii na sijui.
Msanii naye nakuwaga msanii, lakini ni msanii hajaomoka.
Si unaona, nilijua wewe ni msanii. Anyway, kwa hivyo sasa mke wako yuko wapi?
Yuko kwao.
Umeongea na wazazi wake ama watu wa kwao?
Nimeongea na bro wake. Ndo tuliongea na yeye.
Bora yake akasema nini?
Bro wake aliniambia ataongea na yeye.
Na baada hajaongea naye?
Sasa venye nampigiaga ananiambia bado msichana anasema bado anatulia kidogo.
Na mliona rasmi ama ilikuwa come we stay?
Tulioana rasmi.
Umepeleka ng'ombe ngapi?
Ng'ombe nayo sijapeleka bado.
Sasa umemwona namna gani? Umepeleka mahari? Mahari gani? Ulipeleka mahari gani?
Nilipeleka ilikuwa kati yangu na mama yake.
Ulipeleka mahari kati yako na mama yake. Kwa hivyo ulipeleka nini?
Ilikuwa tu pesa tu.
Pesa. Pesa ngapi?
Kitu 10,000.
10,000. Babake hayuko.
Baba yake kitu shika hapo Gidi. Baba yake yuko, lakini mama yake alitoroka baba yake. Unasikia sasa alioleka kwingine.
Kwa hivyo wewe mahari ambayo unasema ulipeleka wewe ilikuwa ni kati yako na mama yake, ulimpatia 10,000 eh? Na hiyo ndio unatambua kama mahari. Wewe unasema ulimalizana mambo ya mahari eh?
Hapana, kumalizana nayo sijamalizana nayo.
Okay. Haya, shikilia hapo basi, tutafute mke wako tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kurudiana eh?
Sawa.
Ningependa kumpigia Debra ili tuone kama ataweza kupatana na bwana Elvis.
Please enter your complete PIN number.
Ngoja kidogo, naona simu yangu ni kama ina. Okay, kwa hivyo nampigia Debra
Please enter your complete PIN number.
ili tuone kama ataweza kupatana na Elvis. Elvis tayari anajieleza eti kumbe yeye ndiye alikuwa na shukushuku mke wake Na mke akachoka na hiyo tabia na akaenda zake. Na pia anatueleza eti yeye alielewana na mama, ndio maana anahisi ni kama tayari huyu ni mke wake. Hello Debra.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Ehe.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anasema ulikuwa ama wewe ni mke wake na eti ulitoka mlikosana na angependa kuomba msamaha urudi.
Mm. Eh.
Anaitwa Elvis, sijui kama unamjua.
Namjua.
Unamjua eh?
Eh.
Na inaonekana alikukosea sana ndio ukaamua ukaenda eh?
Mm.
Shida ilikuwa nini Debra?
Niliishi na huyo jamaa na kuna venye alikuwa anasema mara mimi ni malaya.
Oh, anasema unaenda enda nje nje ya ndoa eh?
Eh, hata kama nimeenda church mimi naenda nje nje ya ndoa. Hmm?
Hata ukienda kanisani yeye anakushuku labda umeenda nje ya ndoa eh?
Eh.
Na ulijaribu kumweleza wewe hauna hizo tabia?
Si nilimweleza, wazazi wake pia wanapiga na mimi kelele, mimi nimechoka.
Oh, wazazi wake pia walikuwa kelele kelele eh?
Mm.
Sasa ukachoka ukaamua kuenda.
Eh.
Ah, okay. Kwa hivyo vile umeenda umeamua utarudi ama unapumzika kidogo ama itakuwaje?
Sidhani sitarudi, niseme hivyo.
Hey. Ushaamua Debra utarudi? Eh?
Eh?
Hello?
Eh, nakusikia.
Umeamua utarudi.
Eh.
We, Elvis yuko hapa kwa line. Elvis. Hello?
Nakusikia?
Umesikia vile Debra anasema?
Nimemsikia.
Haya, muongeleshe basi.
Debra.
Yes.
Hello, unajua nilikukosea sana.
Mm.
Kwa hizo vitu zote zimefanyika.
Mm.
Nilikuja nikakaa chini nikaona mimi ndo mbaya, naomba msamaha tu, nisamee uweze kurudi.
Mi kukusamea niliacha. Nilishaacha, but kwenu naona ni balaa.
Ni balaa aje?
Mi sijakusikia kitu, nishakusamea. But kwenu
Sasa hivyo ndo umeamua kabisa?
nimeamua hivyo.
Mbona uamue hivyo? Si nilikosea na mimi ndio nimeamua kuomba msamaha na tuweze turudiane, tuangalie maisha yetu venye inakaa.
Sijakataa kukusamea. Sijakataa tusionane, but kwenu sirudi.
Sasa tutaonana, hujakataa tusionane aje na utaki kurudi kwetu.
Watu kutana, tunaweza kutana.
Okay.
Ah?
Kwa hivyo Debra,
Yes.
msimamo wako ni kwamba mnaweza kutana, muongee, hata muangazie mambo ya watoto, lakini kurudi kwao ni balaa.
Eh.
Okay. Haya, Elvis. Hello bwana Elvis.
Nakusikia.
Mbona hii simu yako inaanza kukatakata na ilikuwa ya tunaongea vizuri? Kwani umeenda mahali kuna network?
Hapana, niko sawa tu.
Sasa Debra ni kama amechoka na kwenyu, na hata vile anasema kwenyu ni balaa, lakini kusamea amekusamea na hana shida yote nyinyi kukutana ama kuongea, lakini kuja kwenyu nimekuwa shida.
Yeah. Sasa hivi itanisaidia aje? Mimi ningependa tu atulie tu, akae chini na aweze akanisamehe tu, arudi tukae na yeye. Juu najua makosa yote imekuwa, najua, lakini ninamuomba tu msamaha. Najua sana sana kosa sio kwa upande wangu sana, ni kwa upande wa wazazi wangu, lakini mimi ndo nilimpenda.
Lakini si amesema wewe pia ulikuwa ni mtu wa kumfuatilia fuatilia, kumshukushuku, hata akienda kanisa, oh, mara ameenda wapi, sijui akienda wapi, mara ako na nani.
Mm.
Na ni mwanadada ambaye mmekaa naye kwa muda wa miaka ngapi? Miaka 2. Na mna watoto by the way?
Wana watoto wawili.
Oh, mna watoto wawili eh?
Yeah.
Sasa mwanamke ambaye tayari uko na watoto wawili naye, mbona bado unamshukushuku ndugu yangu bana?
Mm.
Ilikuwa tu
Ilikuwa tu ni nini?
Ilikuwa tu tumekuja kutoaminiana tu Gidi.
Nimedhani unataka kusema ilikuwa tu ni shetani. Unajua watu wanalaumu shetani sana hapa. Kwa hivyo Debra,
Yes.
hauwezi patia huyu ndugu mmekaa naye kwa miaka 2 one last chance. Mpatie tu one last chance.
Huyo nishapea chance mob.
Oh.
Kuona
Kwa hivyo kuna amesha exhaust hizo chance zote ambazo umempatia.
nimechoka, ukiona nimeacha.
Okay. Haya, Elvis tumejaribu.
Yeah.
Tumejaribu kadri ya uwezo wetu, lakini Debra ameshikilia msimamo wake na amesema amekupatia nafasi nyingi sana lakini amechoka.
Yeah.
Na unajua mwanamke akichoka hawezi lazimisha.
Ndio.
Kwa hivyo itabidi labda umpatie muda ama labda utumie njia nyingine.
Yeah.
Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Debra, mwambie tafadhali.
Mimi namwambia nampenda sana.
Elvis, ongea na Debra, yuko hapa. Ambia Debra ni hivi na hivi na hivi tafadhali.
Debra.
Yes.
Mimi nakupenda sana. Hata kama hizo zote zimefanyika, nitazidi tu kukupenda, na unajua hakuna mtu nimependa venye nakupenda. Naomba tu kama utanisamea mama, nisamee tu na turudiane tafadhali tu, nakuomba. Nakuomba tu nisamee tu tuweze kurudiana, itakuwa sawa. Niamini.
Okay, Debra.
Yes.
Haya, hebu ambia Elvis maneno ya mwisho tukimalizia patanisho.
Elvis.
Yeah.
Mi nakupenda lakini kurudi kwenyu ni balaa.
Sasa Debra. Debra,
Yes.
yani unapenda Elvis lakini kurudi kwao ndio balaa.
Sirudi huko.
Na what if labda atafute mahali pengine mnaweza ishi, labda town hivi ama maeneo mengine, itawezekana hiyo?
Na at least na akiniacha ninaenda kazi ni sawa. Juu ni mtu hataki hata uende job.
Oh, hataki hata ufanye kazi.
Eh.
Sasa huyu Elvis, kwani unataka kufuga mwanamke kama paka?
Hapana Gidi, hapana Gidi.
Hutaki hata mwanamke aende kazi?
Hapana, nimekubali basi, nimekubali yote. Hata kama tunaweza ishi na yeye nje, naende kazi, bora tukae tu na yeye.
Umekubali? Hey. Wewe itabidi uconvince Debra kwamba kuna nafasi ya nyinyi kuweza kuishi hata kama ni mahali pengine ambapo hakuna interference ya wazazi, na pia umpatie uhuru wake tafadhali, eh?
Yeah. Sawa, nimesikia na hiyo ndio
Uwezi fuga mwanamke tafadhali bwana Elvis, eh?
sikia.
Na pia ukuwe serious kidogo, kwa sababu mimi naona ni kama pia seriousness kidogo iko chini. Hiyo ni maoni yangu tu, na mimi unajua hapa patanisho huwa hatufichi mtu, tunaambia mtu kweli, eh? Unasikia hata mke wako anakubali kwamba hauko serious vizuri, eh? Unafaa kuwe serious, serious, take charge of your marriage.
Nimesikia yote Gidi.
Kama inawezekana, ongea na Debra vizuri, mkubaliane, mwelewane, hata kama ni kwenda kuishi kwingine mahali hakuna mtu ambaye ana interfere na ndoa yenu, basi nafikiri kwamba mambo itakuwa shwari. Ama vipi Debra?
Hivyo tu.
Sini hivyo, eh?
Yeah.
Msiharibu ndoa yenu ambayo bado ni changa. Kuna vile mnaweza sikizana, muelewane na muweze kukubaliana. Sio ni sawa?
Eh.
Sawa.
Kwa hivyo Debra, umekubali mtakuwa mnaongea na muweze kuelewana mahali mnaweza ishi na pia muweze kuendelesha maisha yenu.
Eh.
Hiyo itakuwa sawa. Kwa sababu nyumbani nao ni balaa. Kwa hivyo nashukuru sana Debra. Mimi naomba tafadhali baada hapa muongee na Elvis, ukuwe serious tafadhali, eh?
Sawa, nimesikia Gidi.
Umeona nimerudisha roho ya Debra chini.
Nimeshukuru sana.
Hiyo kazi sio rahisi. Kwa hivyo tulia, relax na uongeleshe Debra vizuri Na mimi nina imani kwamba mtarudiana na muelewane vizuri, sawa?
Sawa, nimesikia, nimeshukuru.
Na uache hizo tabia zako tafadhali.
Sawa.
Haya, Debra,
Yes.
nashukuru sana kwa kukubali kuongea na Radio Jambo, na mimi nawatakia kila laheri. Watoto wanaendelea vizuri?
Eh.
Wako sawa eh?
Mm.
Asante sana. Kwa hivyo Elvis,
Kupata na kupata Gidi.
changamka ndugu yangu eh?
Sawa, nimesikia.